Baada ya kushuka Mbeya mjini nikiwa na ule mzigo wangu, kwa kuwa nilikuwa sina pesa, ilibidi niweke kambi pale pale Mbeya mjini ili niuze ule mzigo kwa taratibu mpaka nimalize. Nilifanikiwa baada ya kuzunguka ile Mbeya kutafuta wateja, nilifanikiwa kuuza ule mzigo na nilimaliza, japokuwa ilinichukua siku kadhaa. Baada ya kumaliza ule mzigo, niliamua kuachana na ile biashara, sikuendelea nayo tena. Niliporudi Chimala, duka langu lilikuwa linaendelea na wale wenzangu ambao walikuwa kazi yao ni wizi, nao kazi yao walikuwa wanaendelea, kwa sababu kazi ile hata kama wao mwingine wanakuwa haupo, kwa sababu mnakwenda mnapisha watu kazi ile, mnakuwa ni vijana ambao mnakuwa wengi, sio chini ya watu 8 na kuendelea. Mnafanya vile kwa sababu kunakuwa kuna yale matukio kwamba wakati mnaweza mkaenda kwenye tukio ikatokea bahati mbaya mkakamatwa, lakini hamwezi mkakamatwa wote. Wengine wanapokuwa kituoni au wengine wako gerezani, wengine lazima ile kazi mlibidi muendeleze, na ndio kisa cha watu inatakiwa muwe wengi. Basi niliporudi Chimala, mimi ilibidi niendelee na shughuli zangu ambazo za wizi na duka. Nikiwa naendelea na ile kazi ya wizi, nakumbuka ilikuwa ni mwaka 1990. Tukiwa kwenye ile kazi ya wizi, baadaye mimi nilifanikiwa kupata kazi kwenye kampuni moja ambayo ilikuwa Sterling International, ambao walikuwa niliajiriwa kama ni operator wa kusaga kokoto kwenye kalashi. Nilifanya ile kazi lakini si kwa muda mrefu, niliachana naye. Nilipoachana na ile kazi nirudi kwenye kazi yangu ya duka na wizi. Siku moja tuliiba pikipiki mimi na wenzangu. Katika tukio hilo la ule wizi wa ile pikipiki, raia walianza kunishuku kwamba ni yani walikuwa hawana uhakika, lakini kweli ile tukio nilikuwa nimelifanya. Polisi walipokuja kupata zile habari kwamba Laito anahusika na lile tukio, nilipokuja kupata habari kwamba lile tukio na mimi nimeingizwa kwamba ni lazima nitakuja kukamatwa, ilibidi nikimbie. Baada ya kutoka mji wa Chimala nilikimbilia Mlimba Morogoro. Kufika Mlimba Morogoro niliona siwe, maana kukaa hivi ilikuwa haiwezekani. Ilibidi nitafute kazi. Nilibahatika kupata kazi kwenye kampuni moja ya Imperial. Niliajiriwa pale kama welder, fundi wa kuchomelea. Sehemu moja ambayo ile sehemu ilikuwa ni ya power, sehemu moja ya powerhouse unapoanzia umeme wa maji. Ilikuwa pale kwa ajili ya matengenezo ya ile mitambo bana. Kwa mimi nikaajiriwa pale kama fundi wa kuchomelea. Well, nilifanya kazi pale kwa muda mfupi. Baadaye niliamua kurudi Chimala baada ya kuona kwamba mambo yameisha. Niliporudi Chimala nilikuta lile duka yule mwenzangu nilimwachia duka limeisha. Lakini kwa kuwa nilipokuwa nimerudi Chimala nilirudi na pesa kidogo. Sikutaka tena kuendelea na duka na yule mtu ambaye nilikuwa naye, kwa sababu niona kila ninapofungua maduka yangu inakuwa kama yeye ni chanzo cha maduka kufilisika. Ndipo nilipoamua kufungua duka lingine, ila sikuwa na yule rafiki ambaye nilikuwa naye. Duka hilo nililifungua nikiwa na ndugu yangu ambaye nilikuwa nashirikiana naye kwenye lile duka. Kama kawaida, nikiwa ndani ya lile duka, ndani ya uuzaji, ilionekana kwamba faida ninayopata hainitoshi. Wakati huo watu nilikuwa nikishirikiana nao kwenye wizi wengi walikuwa wameshapungua sana. Maana mimi mpaka nakuja kurudi, vijana niliokuwa nao ambao nilikuwa nashirikiana nao kwenye matukio walikuwa sio chini ya 13, lakini nilipokuja kurudi mimi nilikutana na vijana kama 4 tu. Nao hao 4, wawili wako gerezani, hawa wengine haijulikani wako wapi, kutokana na maisha yale ya wizi. Ni maisha ambayo ni watu unaishi maisha ambayo yanakuwa hayana mwelekeo, kuna kufa, kuna kutoroka, uliko kwenda haijulikani. Kwa hiyo sikutambua wale watu walikuwa wapi. Basi ilibidi niwakusanye wale watu wawili wawili ambao walikuwa gerezani, hao nikaachana nao. Kwa kuwa kikosi kilikuwa kidogo, ilibidi niongeze nguvu. Niliongeza nguvu. Nguvu ile ilibidi nifunge safari. Nilikwenda Tukuyu, nilifanikiwa kupata vijana wawili. Baada ya kutoka Tukuyu nilikuja sehemu moja inaitwa Igurusi. Nilifanikiwa kupata vijana watatu. Baada ya kutoka hapo nilikwenda Njombe, nilifanikiwa kupata vijana wawili. Tukaunganisha nguvu, ikawa ni nguvu moja. Nikapata vijana pale wa kutosha, nikaendelea na ile kazi yangu ya kuanza kufanya matukio ya hapa na pale, matukio ya hapa na pale. Kwenye matukio ya kwenda kuiba, kazi ngumu sana ni kuchora ramani. Kuiba si kazi. Kazi ngumu ni kuchora ramani. Ramani ndio inayowaongoza kwamba kabla ya kwenda kwenye tukio anatoka kijana mmoja ambaye anakwenda kufanya survey.
Kwenda kuangalia na mambo mengine. Siku moja tulikuwa tumepanga tukio kwenda kulifanya sehemu moja hivi, kijiji cha jirani kutoka mji wa Chimala. Tukio lile tulikuwa tumelipanga kwenda kulifanya vijana wanne, yani vijana watatu na mimi nikiwa wanne. Muda ulipofika wa tukio, muda ulipofika kwamba inatakiwa twende kwenye tukio, lakini ilishindikana. Tulikwenda kulifanya watu watatu kwa sababu kijana mmoja alikuwa amelewa sana, haikuwezekana kwenda kulifanya lile tukio. Tulikwenda kulifanya lile tukio watu watatu. Tulipokuwa safarini usiku, tukiwa tunatembea usiku, siku hiyo ilikuwa ni usiku wa mbala mwezi, mida ya saa 4 usiku. Ule mwezi ulikuwa ni mwezi ambao unaangaza kwa mbali sana, mtu unaona. Ndipo mimi nilipoona watu kwa mbali wanakuja wakiwa barabarani. Niliwaambia wenzangu kwamba mnaona mbele kuna nini? Wale ni watu. Wenzangu walikataa, walisema zile ni ng'ombe, wale sio watu. Niliwauliza ng'ombe gani muda huu? Walisema zile ng'ombe inawezekana zinatoka mnadani. Nikamwambia haiwezekani, leo kuna mnada wapi? Akasema hapana, minada huwezi kuijua yote, ila zile ni ng'ombe. Tukiwa tunatembea, hisia zikanijia kwamba nigeuke nyuma. Nageuka nyuma, nakutana na kundi la watu wengine. Nikawaambia wenzangu, mlikuwa mnasema kwamba wale watu mimi nasema wale ni watu, nyinyi mnasema ng'ombe. Hebu geukeni nyuma. Kugeuka nyuma ndio nilipogundua, kwa sababu wa nyuma walikuwa ni jirani zaidi. Walikuwa wametuweka kati. Kijana mmoja ambaye ndiye alikuwa anauza lile duka, ambaye nilikuwa baada ya kufungua duka kwa mara ya pili, ambaye yule wa kwanza nilikuwa nimemtoa, huyu ambaye nilikuwa naye nilikuwa naye kwenye lile tukio, alitaka kukimbia, ambaye mimi ni ndugu yangu. Nilimkamata, ambaye usikimbie, hata pembeni kuna watu. Kwa hiyo mimi nilimzuia kwamba usikimbie na msiongee chochote, muongeaji nitakuwa ni mimi. Tulikuwa tunaongea kwa taratibu. Yeye alitaka kukimbia na pembeni kulikuwa kuna watu, na maana isingewezekana, asingekimbia. Hatukuonyesha hofu ya aina yote, tuliendelea kutembea taratibu. Na wao wa mbele wanakuja, wa nyuma wanakuja, na wa pembeni wanatufuata, wakatuweka kati. Hatukusita wala kuonyesha hofu ya aina yote. Sisi tuliendelea kutembea tu taratibu. Baadaye tukakutana nao wote, wakawa wametuweka katikati. Baada ya kutuweka kati, hawakutuona na hofu ya aina yote, walitusalimia na sisi tuliwasalimia. Walituuliza mnakwenda wapi? Kwa mimi niliwaambia wenzangu msiongee chochote, mimi ndiye nilikuwa muongeaji. Niliwaeleza aliyekuwa anaongea alijitambulisha kwamba ni mwenyekiti wa lile eneo na kutuuliza kwamba mnakwenda wapi, na mimi nilikuwa muongeaji, niliwajibu tunakwenda kwa mganga wa kienyeji. Aliniambia mganga yuko mganga, mnakwenda kwa mganga nani na ni wapi? Mimi nikamueleza kwamba mganga yuko kijiji fulani. Kilikuwa kijiji cha tatu kutoka pale tulipo. Wakaniuliza jina lake nani, nikalitaja na lile jina la yule mganga. Ilikuwa ni kweli, ila hatukuwa twende kwa mganga. Wakauliza swali lingine, kwa nini mwende kwa mganga muda huu? Ambayo ninavyosema hiyo muda huu, wanasema kwamba mwende kwa mganga muda huu ni saa 4. Ina maana kwa kutembea kwa taratibu mpaka tuje kufika kwa mganga ni saa 6 usiku. Niliwaambia tunakwenda kwa mganga muda huu kwa sababu tumeambiwa kwamba saa 6 kamili tuwe pale. Ndio masharti aliyotupa sisi ni wafanyabiashara. Walitulia kidogo kwa sababu kitu nilichokuwa nimewaeleza waliona kabisa kwamba kitu nilichowaeleza kinaelekeana. Sababu waliniuliza mpaka mazingira huyo mganga anaishi sehemu gani, nilitaja kila kitu. Wakaona hii ni sahihi. Wakashauriana wao kwa wao, baadaye wakatoa jibu moja kwamba ndugu zangu, ndugu zetu, maeneo haya sisi tunaibiwa sana. Na wezi wa maeneo yale tulikuwa ni sisi. Na wanaposema tunaibiwa sana maeneo, wakati huo tunakwenda kuiba, tupo kutana na wale watu, kilikuwa baki vijiji viwili ndio tunakwenda kufanya tukio. Kwa hiyo hatukuwa ni sehemu ambayo haikuwa mbali sana na pale tupokuwa tumewekewa, tumezungukwa na wale watu. Basi tukamwambia sawa, kama mnaibiwa sana, lakini ndio hivyo. Wakashauriana kwamba jamani, sisi tunaibiwa sana, kwa hiyo tunachowaomba kwa huyo mganga mtakwenda kuwa wote mpaka asubuhi, nyinyi na sisi. Asubuhi tutawaachia, mtaamua nyinyi mwende kwa mganga au mrudi mlikotoka. Mimi nikasema sawa. Nikawaeleza wenzangu kwamba jamani, tuwe nao mpaka asubuhi kwa sababu hawatuamini. Tulifanya lile zoezi. Walipotukamatia kulikuwa tayari kuna kama mita 300 ni kijiji. Tulitembea nao mpaka kile kwenye kile kijiji, wakagawanyika. Baadhi ya watu wakawa na sisi, wakachukua nao, yani kwamba wao wanapoendelea kulinda, sisi wametuacha, tumekaa na baadhi ya watu. Walikuwa ni watu wengi wasiopungua 300. Ninaposema hivi ni kwamba vijiji vitatu vilikuwa vimeunganika, ni wanaume watupu na wana zana za jadi.
Nakumbuka kama bunduki walikuwa nayo moja, na hisi ni kama gobole, walikuwa na bunduki moja ambayo ni gobole, lakini zana zingine zote zilikuwa ni za jadi. Waliendelea na ulinzi wao wakiwa sisi wametuacha tukiwa na watu wengine ambao wanatulinda na si wachache. Tukiwa tumekaa tunalinda nao. Tukiwa kwenye kibao cha shule, kijana mmoja aliniminya. Kijana yule alikuwa ni mtumiaji sana wa bangi na pombe alikuwa anatumia, lakini si sana, ila bangi alikuwa anavuta sana. Utumiaji wake wale madawa ya kulevya, mimi katika maisha yangu sijawahi tumia madawa ya aina yoyote. Nimeuza madawa lakini utumiaji sijawahi tumia. Mara nyingi katika uuzaji wangu nilikuwa nikiuza, nilikuwa nayagundua yale madawa kwa kunusa tu, kwa harufu, lakini si kwa kutumia. Baada ya yule kijana kuniambia kwamba haiwezekani tulinde na hawa mpaka asubuhi, ndipo mimi nilipomzuia kwamba acha, usifanye hivyo, acha tulinde tu mpaka asubuhi. Yule kijana aliendelea kuwa kaidi kwamba haiwezekani, Letu, kwa nini unakubali tulinde na hawa? Mbona tunaonekana kama tutaonekana ni dhaifu? Basi watupeleke polisi. Anaongea kwa akiwa anafoka. Nilimsihi kwa muda mrefu sana kwamba siku ya leo imeshaharibika, acha tukae nayo tu mpaka asubuhi, lakini alikataa. Nilimbembeleza, aliendelea kufoka alikuwa anakataa. Baadaye katika ufokaji wake, watu walikuwa jirani walisikia. Waliposikia waliuliza kuna nini? Aliinuka na kuwaeleza wale watu haiwezekani. Kwa nini tulinde na nyinyi mpaka asubuhi? Tumekosa nini? Akawa analalamika pale. Watu wale hawakuongea chochote zaidi ya kupuliza filimbi. Walipopuliza filimbi, watu wote waliokuwa mbali walikuja maeneo yale. Tupokuwa tumekaa sisi kwenye kile kibao cha shule. Alipofika pale, alijitambulisha kama mwenyekiti, aliongea kuna nini? Kijana yule aliendelea kufoka na kulalamika kwamba kwa nini tukae tulinde na nyinyi mpaka asubuhi? Kama mnaona sisi ni wabaya, kama mnaona sisi ni wezi, kwa nini msitupeleke polisi? Kwa nini tulinde na nyinyi? Aliendelea kufoka na kulalamika. Walichokifanya wale watu, walichukua maamuzi tu kwamba watu kama hawataki kulinda na sisi, wafungieni kwenye kile chumba. Kulikuwa kuna duka pembeni ambalo lile duka lilikuwa halina kitu kwa wakati ule. Duka lile lilikuwa ni duka lakini tulikuwa tumeliiba sisi, tumevunja na kuiba sisi wenyewe. Kwa hiyo lilikuwa halina kitu. Walitupeleka kwenye lile duka na kutufungia mule. Tupokuwa tumefungiwa mle ndani, wakapata wazo. Basketi tulikuwa tumeacha nje ikiwa na begi. Hebu tuangalie watu wamebeba nini. Walipofungua lile begi,